Tueleza nini vile itatusaidia?
Kwa jina mimi kwanza ni Muhammad Yusuf.
Kidogo nitakukatiza. Asante sana kwa muda wako mzee, nitakukatiza, nitarudi kwako baadaye. Wambua, hali unavyoona katika sehemu hii ni hivyo, wacha tuweze kurudi kwako kisha tuweze kuzungumza na wananchi zaidi katika sehemu hii. Wambua.
Asante sana Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa. Bila shaka tutarudi kwako baadaye tuweze kuangazia hilo swala sana, na hasa kuhusiana na huu mpango wa nyumba kumi ambao basi umekuwa ukipendekezwa sana na serikali kuweza kutumiwa. Hebu sasa tuelekea kule katika maeneo ya bonde la Ufa ambapo kizaazaa kimetanda katika eneo la Kichinjioni, mtazamaji, baada ya wafanyakazi na wenye ng'ombe wauzaji kusitisha huduma za kusambaza nyama mjini Eldoret. Hebu sasa tujiunge naye mwenzangu Elvis Kosgei na tufahamishe mengi zaidi, pengine ni kwa nini hali ni kama ilivyo maeneo hayo. Elvis, karibu sana ndani ya taarifa za leo mashinani. Naarifiwa kwamba na wiki sasa hujakula nyama, tatizo li wapi?
Na Nicholas Wambua, ndio jambo ambalo tunataka kusikia hasa kutoka kwa baadhi ya wanaouza nyama. Kuna wale ambao wanamiliki ng'ombe na wamesema kwamba wamepitia matatizo kadha wa kadha, lakini labda niwahoji tu baadhi ya wale ambao wapo hapa watuambie ni tatizo gani leo. Unaona kwamba wamejikusanya na wanaonekana ni kama wana jazba moyoni. Wanakuita nani aisee, na labda ni nini hasa siku ya leo mumekusanyika hapa?
Siku ya leo ile kitu imesanyika hapa, kwa jina naitwa Abdullahi Hassan Haji, na kwa siku ya leo ile kitu tumesanyika hapa na kuteswa na kupigwa rungu na kupigwa wafanyakazi yetu kama kinyama, sio watu. Saa 12 tulikuwa hapa, municipal alijaa lori na vijana ambaye analetea sisi ng'ombe na kuleta hapa kuchinja, vijana napigwa na sijui alipigwa kwa sababu gani. Ya pili, ile kitu ingine mimi nahusisha ni iko madaktari na iko mameneja hawezi hudumu sisi kama raia, na sisi tunaleta revenue. Naona na kichichio yenyewe nakaa holela holela, ni mbaya, ni chafu. Daktari naitwa
Usimtaje, wewe endelea tu.
daktari ahudumie sisi vile tunalete mali yetu, na sisi kulete mali hapa iko ashuru tunalipa. Unaona? Sasa ile kitu iko matatizo muda ya miezi 6 tumepitia. Na islota yenyewe haifanani islota, anafanana boma ya ng'ombe. Afungwe, hata tunataka afungwe. Kwa maana hakuna huduma tunapata na hakuna maji. Unaona? Unaleta ng'ombe saa 12 unatoka saa 8 hapa. Na hakuna mtu ambaye tunaita madirector wanaongea wanarudi, hakuna kitu nafanyika. Tuko na hiyo matatizo.
Kuna wengine wanadai kwamba kuna ng'ombe sijui alifanyiwa nini. Haya mzee, utuambie wanakuita nani? Angalia kule, naomba. Haya, sungura karibia. Wanakuita sungura eh?
Yeah, Abraham, yes, yes.
Haya, angalia huko sungura. Haya.
Sasa kuna ng'ombe 13 ilipigwa risasi bila sababu na ikawawa na ikawekwa lori juu na ikapelekwa yard. Moja, mwenye kupiga risasi ni manager ya hapa, daktari wa hapa,
Hayo ni madai yako.
yeye mwenyewe ndio alisimamia kupigwa risasi tu. Ukienda kuchunguza hiyo ng'ombe ni kiangazi, si hata serikali inanunuanga ng'ombe ile sababu ya kiangazi na inakwenda kugawia watu. Kwa nini mtu anakuja kuua ng'ombe dhuluma? Ng'ombe 13 iliwawa. Haya tu, shida ile hapa tena tuko naye ni watu kujipendekeza kwamba hawa ni wakubwa, yani anajifanya sasa yeye hakuna kitu ngine, yeye ndio over nini, yani iko juu ya sheria. Hapa amekuwa kama kwake, na ukichunguza hapa ni kama boma. Hata iko siku niliuliza yeye, wewe unakuaje? Kwa nini wewe natesa sisi? Hata sasa hatuna hoteli hapa ndani, hatuna chochote hapa. Hoteli ni kuruka hiyo lami, hata gari naweza gonga wewe sasa ile unaenda kunywa chai. Ananyamaza tu. Ile kitu iko hapa saa hii, kitu mbaya kabisa imewekwa juu.
Kutoka juu mpaka chini, watu moja moja ndio naharibu hapa, kwisha.
Hivi nikuulize, huduma za kusambaza nyama zinaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu hivi sasa ama zimesitishwa?
Imesimama, imesimama, hakuna kula nyama.
So watu hakuna kula nyama.
Si unaona hakuna kazi. Watu wamekataa, watu walishikwa, watu ya usiku wanashikwa bure na wafanyakazi na kuchapwa na marungu na kupelekwa kotini.
Haya, wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Wanakuita nani mzee? Karibia, karibia, karibia hapa naangalie kule.
Mimi naitwa Mrefu. Niko maneno moja, swali moja. Wakati hii daktari aliua ng'ombe 12, 13 na achatoa shida ya hiyo ng'ombe wakati alipeleka laboratory. Tukauliza hii ng'ombe ilikuwa na shida gani, na hakuweza kutuambia sisi, na sisi tunalia kwa sababu hiyo ng'ombe 13 ni karibu 3 million, lakini hatuoni hiyo pesa tumemwaga kama sisi sote ya Chamung'ara ya hapa kukutesa kusika mtu kama mimi au kama watu yote ambaye leo saa hii tukiongea wengine wako sel pure pure saa 12. Tunataka serikali waangalie, aonekane ione hii kichinjio ni kichinjio ya watu au ni ya kupika watu.
Haya, wacha niongee na huyu mama. Anakuita nani? Maoni yako ni hisia zako ni zipi?
Mi naitwa Mary Aoko Mondi, anajulikana na jina ya dada. Lakini shida meona hapa kichinjio, mi nanunua nyama kila mara, kila siku nanunua nyama hapa kwa hoteli. Saa hii saa 12 saa hii kama saa hii nataka na nyama yangu imesaiba, wateja nakula. Kikuja hapa unapata watu nachapwa na rungu. Unaona? Na ni municipal. Kama makosha hiko hapa kwa kichinjio, anapea manager yao report na anapea madaktari report. Report anatokea wataki kufanya hivi na hivi, wanunuaji ya chama kwa hivi na hivi. Unaona? Sheria anasema natoka na hii dustcoat kwa kwangu, si ndio? Na nafaa hii dustcoat. Ni makosa gani hapa? Mabarua ya kuonyesha kwamba nataka kugusa nyama iko nayo, na mimi ni mteja. Kama unafuguswa mimi, au atapata cha pesa wapi? Na ni nyama anauzwa, ndio hawa pia nunua ng'ombe ingine, ndio ni ndio. Lakini kitembea kwa hii compound unaonaje wewe? Wewe unaangalia compound unakaa wapi? Ama kaa kama msituni huko, sio ya county. Yes, hiyo ni mzuri.
Haya. Haya mzee, karibia, karibia nikimalizia. Karibia mzee, mzee anakuita nani?
Naitwa Mohamed Hassan. Iko na maneno kidogo. Tulipata shida leo hapa kichinjio. Hii kichinjio tunafanya kazi muda mrefu, lakini hatujaridhika kulingana sasa vile huduma ya hii watu hii madaktari inahudumia sisi. Leo tuliamuka asubuhi kuamkia kazi, tunaona asubuhi saa 12 askari anakuja magari gari mbili, akakuja kuvamia watu wetu ya kazi, akapiga akakalisha chini bila hatia yoyote, akakalisha watu wetu chini na kupiga na kuweka kwa gari na kupeleka seli. Hatujui maana yake, si hatujui, hakuna kitu ya sheria aliitisha, hajaitisha kitu ya sheria yoyote, akakosekana. Aliingilia tu na kupiga watu na kupeleka watu kwa sel na aliumiza watu wetu. Na sisi iko shida kubwa sana. Iko mtu hapa natisha sisi daktari moja na kila mtu na point. Daktari moja natisha kila mtu na kila mtu na point. Hiyo mtu wakati ingine juzi alibadilishwa kidogo, alienda Rusa. Hii nchi inakuwa salama. Lakini saa hii tangu alirudi nakuwa na msukosuko na kwa shida.
Haya.
Kwa hivyo sisi iko na shida na hiyo mtu na hapa tena sisi tumepata shida kubwa sana.
Wacha tumalize na wewe mzee, najua muda kidogo umetupa kisogo.
Naongea kama mwanabiashara kwa kununua mifugo na kuuza. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba management ya hapa ni mbaya sana. Management hawa wameshindwa na mambo ya management. Kuna manager wa hapa yeye hawezi. Unajua kama kuna kitu ingetakani asuluhishe ni kwamba aite mkutano, lakini hakuna wakati yeye amewahi ita mkutano katika hii kichinjio. Sasa wanabiashara wanalalamika sana.
Wanaharazi watu, anastukia wamekuja kukamata watu. Haya, neno ngine la mwisho ni kwamba kuna wakati watu walilalamika sana, waliuliwa ng'ombe zao, ng'ombe 13, na hawakuwa ni wanyonge, hawakuweza kulalamika kwenda huko mbele kwa sababu walishindwa ni nini mpaka sasa. Sasa maoni yangu kwa serikali ni kwamba